Nataka kuachilia message hapa nilipewa na Mungu jana usiku. Zile nilisema hapa nilipewa saa hiyo hiyo. Hizi kapewa jana usiku na lazima nizitangaze ndio tuendelee na ibada. Maana hii ndio ile kazi kubwa nimepewa na Bwana. Yesu ni asante na kupa sifa na ninakuinua sababu wewe ni Bwana. Kwa hakika tunalishukuru jina lako kwa mahali tumefika Bwana. Pokea sifa, pokea sifa. Kwa wakati huu kuna ujumbe mwingi umeachilia. Yesu Kristo ukawaambia niwatangazie wote wanaosikia na wasikie. Ninaomba neema yako na ikashuke. Yeyote atapatana na ujumbe Bwana, na kuomba Yesu akikulilia tukulilia, ukatusikie Jehova Nisi. Maana wakati unapoachilia ujumbe, unaachilia tukisikia tubadilike, ya kwamba Bwana utatuponya, ya kwamba Bwana utatuokoa. Ninatangaza Jehova Nisi, na kama vile ulivyonituma hivyo ndivyo ninatangaza, bila kuongeza, bila kutoatoa. Na kama wasema katika Ezekieli ya kwamba unapoambia mtu abadilike, akose kubadilika, sitaulizwa tabu. Hivyo ndivyo ninataka kufanya mbele ya madhabahu ya siku ya leo, na ni katika jina lako Yesu nikaomba na nikaamini. Amen. Ya kwanza, kutakuwa na outbreak ya cholera katika mataifa kadhaa, sio Kenya peke yake. Kutakuwa na cholera, na kwa hakika tujipange na tujichunge sana, maana itabeba watu wengi sana. And it is not only in Kenya. It is Kenya, Rwanda, Burundi, Algeria, Nigeria and South Africa. Those 6 countries kutakuwa na outbreak ya cholera. Wakenya muombe, wote wale wanaoisikia, you just continue to pray and plead mercy for your country. It is Kenya, Rwanda, Burundi, Algeria, Nigeria, South Africa. Kutapatikana outbreak ya cholera na itabeba mostly watoto wachanga. Watoto wachanga watafariki sana sababu ya cholera. Tujihadhari wapendwa. The war between Israel and Iran imezunguka na nataka kutangaza about Australia. Kutakuwa na vita kali sana na watu wengi, a lot of people will lose their life in Australia. Kutakuwa na vita na sababu na hisi kama hawajajipanga vizuri, Australia itakuwa kwa hatari mbaya zaidi. Kutakuwa na vita katika nchi ya Australia. South Africa, kutakuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe South Africa, na watu wengi watamalizana in South Africa. Just continue to pray for your land. I know there is people from South Africa. Pray for the peace of that land. Na wengi mtafunga kazi mkitoroka, maana vita itakuwa maeneo kadhaa. Biashara nyingi zitafungwa na zitaangamia in South Africa. In South Africa kutakuwa na machozi. Now in Kenya again, kesi za rapist zitajaa kila kona. Kesi za rapist, watoto watanajisiwa sana sana sana. Hivyo ndivyo Roho wa Bwana asema. Na wale wengi watakuwa kinajisi au watoto.
Ni wale watu unayetrustia watoto, sio watu wa mbali. Kuna that spirit inasikika katika anga, uncles, cousins, hao ndio wataharibu wa watoto katika taifa la Kenya. Kila kona mtasikia mashtaka hapa na hapa na mauaji. Tuombe sana wapendwa. Jambo lingine, kutakuwa na vita ya makanisa. Kutakuwa na vita ya makanisa. Wachungaji watainukania, itakuwa vita, sio vita ya kiroho, vita ya kimwili. Tapata wachungaji wanashikana mashati wakipigana. Vita ya kimwili inainuka katika taifa la Kenya. Vita itainuka kwa makanisa. Tuombe Mungu sana. Kama vile revival imefika, tuombe Mungu. Mjue shetani hajafurahia. Hajafurahia kwa yale yanayotendeka na kwa yale yaliyotendeka. Ningewasihi wapendwa, tuendelee na maombi zaidi kuliko mbele. Tuende kwa magoti sana, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Atatuhurumia. Hatutapatana na hayo mambo. Mungu atubariki sana. Siku zinazokuja, giza lenye Mungu asema ni kwamba, giza lenye Mungu asema ni kwamba hatutakuwa na network. Mara nyingine hatutakuwa na network. Hiyo simu mtakuwa mnatumia na masaa. Hivyo ndivyo nasikia. Ati itakuwa ikisikika na masaa. Kuna masaa ya kupiga simu, kuna masaa itazima. Mtakuwa mkipiga simu na masaa. Mahali tunaenda ndipo nasikia. Television mtakuwa mkiona na masaa. Kuna television zitazimwa forever and ever. Hizi channels nyingi zinaenda kuzimwa. Hivyo ndivyo nasikia Roho wa Bwana akisema. Tuendelee kuombea taifa letu na kuombea mataifa yote. Acheni tuombe.